Na mpenzi mtazamaji, kama alivyokujuza pale awali kwamba watu wamefika wengi mno na wageni rasmi na wageni waalikwa ndio kama hivi tunavyoona mbele yangu hapa. Nipo naye mmoja wa wakali wa kisomo cha tajwidi Tanzania, naye si mwingine ni Qari Rajai. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako akhi?
Alhamdulillah bi khair, nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa bwana.
Tunaona leo umeweza kuhudhuria katika kongamano ama tamasha hili la Baitul Halali. Kunani ndani yake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunijalia na kuniwezesha kuhudhuria katika kongamano hili la Baitul Halal. Nilitia nia nikasema kama Mungu atanijalia nipo katika nchi ya Tanzania katika mji wa Dar es Salaam, basi siku ya leo au tarehe ya leo na mimi nihudhurie. Hakika katika Baitul Halali kuna faida nyingi ambazo zinapatikana.
Kabisa kabisa.
Baitul Halali panapatikana kaswida zinaimbwa kwa sauti nzuri sana, lakini ndani ya kaswida zile panafikishwa ujumbe. Kwa hiyo mtu unapohudhuria katika Baitul Halali, kwanza unaburudika kwa kusikiliza sauti nzuri, lakini vile vile unapata ujumbe mle ndani katika kaswida zile.
Bila shaka kwamba wewe ni mtu ambaye katika maonyesho kama haya umekuwa ni mtu wa special sana, ni tofauti na watu wengine. Katika ujio wako huu umekuja wewe kama ni shabiki ama ni fani tu wa kawaida ama umepata mwaliko special, mwaliko maalum wa kuja kuhudhuria hapa?
Kwanza labda sisi hatuna special huo unaosema wewe shekhe. Sisi haya ndo majambo yetu. Shughuli hizi za kumswalia Mtume, kaswida, mambo ya aswati pamoja na mwaliko. Hata lau wasingenialika au kunipa mwaliko rasmi, lakini nilitamani kuja na ningekuja. Lakini nashukuru walillahi alhamdu, uongozi wa Baitul Halali ulinikumbuka na mimi, wakasema huyu mtu naye tumpe taarifa rasmi, na nawashukuru walillahi alhamdu, nilipata taarifa na nimeweza kuhudhuria.
Ni mara yako ya kwanza kuhudhuria katika Baitul Halal ama hii ni mara nyingine?
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilihudhuria ilikuwa ilifanyikia pale Lamada Ilala pale. Basi baada ya pale nikasema ama hakika sitamani tena kukosa matamasha haya ya Baitul Halal. Naam.
Siku zote ukimtakia mtu kheri basi Mwenyezi Mungu na malaika lazima nao wakutakie kheri vile vile. Na katika hadithi tunaambiwa kwamba ahiba linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile ambacho unachokipendelea katika nafsi yako. Binafsi bwana akhi Qari Rajai, umesema kwamba wewe ni mpenzi wa hivi vitu kwa sababu unapata aswati nzuri, ujumbe mzuri. Basi tungetegemea kwamba leo ungekuja na familia nao wangeweza kidogo kupata huo ujumbe ambao wewe pengine unaupendelea, lakini tumeona kidogo tofauti.
Hapana, kweli ilikuwa nije na familia na nilitamani iwe hivyo. Basi nikasema mala yudrakukulu la yutrakukallu, ambalo haliwezekani lote basi haliachwi lote. Kama hatuwezi kuja wote kwa sababu labda ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, basi japo mimi nisikose hili jambo. Kwa hiyo familia kidogo kuna dharura wameshindwa kutokea.
Taib, labda pengine unapenda kuwanasihi kitu gani vijana ambao wanaojishughulisha katika harakati hizi za uimbaji wa kaswida peke yake?
Mi kwanza niwapongeze sana hawa ambao wanaandaa haya matamasha au ambao wanaandaa shughuli hizi za Baitul Halali kwa juhudi kubwa ambao wanaifanya, na sisi kama wasikilizaji tuwaunge mkono kwa kuhudhuria katika shughuli hizi. Leo hii vijana wengi unaona wana aswati, badala ya kutumia sauti hizi katika kumsifu Mtume, pengine jambo ambalo litamfaa baada hata ya kuondoka katika dunia hii, lakini wanaacha huku, baadaye wakiachwa hivi hivi wanaingia katika mambo mengine kama vile music na mambo mengine ambayo pengine yanapelekea kutoka nje katika mipaka ya mafundisho yetu ya dini ya Uislamu.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kuambia mashabiki na wafuatiliaji wa DDAY TV ambao wanakutazama sasa hivi pale.
Niwaombe au niwakaribisha na wao siku moja basi wakipata nafasi wahudhurie katika haya matamasha Baitul Halali. Ama hakika kuna vitu vizuri sana, mtu akija basi hatatamani siku nyingine kukosa. Kwa hivyo na waasa inshallah siku akipata nafasi na wao waweze kuhudhuria katika matamasha haya ya Baitul Halal.
Bwana akhi Rajai, nikushukuru sana kwa ujio wako na nikushukuru sana kwa kutumia muda wako kuweza kuzungumza nasi katika interview yetu fupi ya hapa Baitul Halal.
Shukran sana sana.
Shukrani sana, asante sana.